Mchezaji akitaka aje, mimi mwenyewe namsajili, lakini lazima nipewe kwanza bilioni 20. Unaona masharti aliyoyatoa hayo?
Ah bwana.
Nimekwambia mna wewe Mwindi anataka muda wote pesa, Mwindi baili.
Aliandika wapi nani? Ah, aliandika wapi?
Nime kwenye ukurasa wake.
Kwa Instagram.
Wewe tembelea ukurasa wa Toto Mudi.
Mbona mimi sijaona?
Unaona? Wewe sema hujamfollow Mudi, nenda kamfollow Mudi utamfaidi. Juzi anasema begi anakalo anakaa nalo mwenyewe, ampi Mangungu wala sijui yupo kwenye bodi wa usajili, ampi, anakwambia anakaa nazo mwenyewe. Sasa piga mahesabu sasa hivi. Chama na Jobe, asema naona Jobe yuko bora kuliko Chama. Wao wale watoto washakunywa mkakafu na wazoke. Ninakwambia wakimsajili mchezaji wa kimataifa watoto Mudi, niite Bobi ni hakuna mchezaji atakayekwenda kwa watoto wa Mudi, na kwa maana mpaka sasa hivi wanaweweseka, mara sana wanataka kwenda kuficha aibu yao nani Uarabuni wale. Wao
Ni season.
kwani misimu mingapi anakwenda Uarabuni kwa akija Tanzania tunamwamba na shoga yake yule Azam, na yeye mwenyewe nasikia anaenda sijui Uturuki. Wao waambieni haya madanga nao danga haya. Sasa wakishadanga akimaliza, waambieni mimi nasubiri, nipo Kigamboni, nimetulia na wazimu tu. Wakirudi waambie tukutane ngao ya jamii. Hapo alipokuwa na bahati mbaya nusu fainali mikononi mwangu, na mimi nataka nikamuulize ngao ya Mkokoni Tanga ali bebaje babaje mtoto Mudi, yani na ambaye mimi ingawa uwanja na tarehe shataja, ila uwanja hajataja. Yaani TFF atasema tujifukie chini, tukija tukuchomoka kama kumbi kumbi, nishamdondosha kifuru fumbi kama goli. Mtoto Mudi atanieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake. Nimekwambia mpaka sasa wachezaji tisa shasanuka kule. Na leo hii kuna mchezaji mwingine naye anataka thank you. Eh bwana, hamna timu mle. Ile timu sasa na waambieni hivi. Tena bora hata angekuja kwa walevi au kwa wanacheza ndani na Safari Lager hao. Wangekuja labda angepata mchezaji humo.
Unajua Simba kwenye renki za juu sana, kwenye zile renki za CAF.
Alafu nyinyi mnavyosema Simba, sasa hivi sio Simba tena. Yeye sasa hivi kageuka kuwa paka. Tena hata paka na unafuu, kageuka panya.
Ah, kwenye ubora.
Tena na moto wake kula nyanya.
Kwenye ubora.
Kwenye ubora wa kutoka ulikuwa mwaka gani kwa? Ulikuwa mwaka gani kwa?
Mwaka huu.
Hivi wewe ndani ya misimu minne mtu anaisha robo finali. Hata kwenye michuano ya wazee robo finali, kaisha robo finali.
Nyinyi misimu ile imeishia wapi?
Kwani nini? Ngoja ngoja. Kwenye nini? Kwenye nini?
Kwenye klabu bingwa.
Kwenye klabu bingwa kwa msimu huu hapa huu. Mimi nimekuwa nilitaka kutusua nusu finali wakaninyima goli kule. Nilitaka kutusua jamani. Kwani mimi sio mashairi ndugu zangu? Baada ya michuano ya CAF kuisha, nani aliendelea kuzungumziwa?
Nasema likishakataliwa sio goli, mzee Utopolo.
Ndio maana nimekwambia siku zote nakwambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Haya akina Mamele wanatudhulumu goli loto la blockbuster one mezali. Haya yuko wapi? Mbona kaliwa kama samaki? Kaliwa huku, kaliwa huku, biashara imeshaisha. Haya yuko wapi? Bora Tanzania acha mimi ningerudi na kombe mimi. Unazungumzia kwenye mechi ya kimataifa. Mimi kule ndo baba, mimi ndo mama. Mpaka leo nazungumza. Bwana, nani yule rais wa CAF hajaja hapa Tanzania? Alisemaje wakati akiwa Zanzibar kule? Anakwambia oh, ile goli la Aziz Ki blockbuster ile pia kifurufundi ilikuwa goli ya watu. Unaona sasa? Kwa CAF wenyewe nakubali. Goli lile tumenyonya ndugu zangu.
Ukapumzika na kukaribisha kwenye Simba Day.
Bwana, kwenye nini?
Kwenye Simba Day. Ongea na Ahmed Ally, ongea na Ahmed Ally.
Kwanza Wamesema ame.
Wamekukaribisha Simba Day.
Alafu na nyinyi waandishi wa habari mnavyosema rais wa nani semaji la CAF. CAF gani? CAF ya Lipumba au CAF gani? Yule sasa hivi sio semaji la CAF. Yule sasa hivi watoto semaji la watoto wa Mudi yake yake zake na Mwakarobo. Sasa hivi yupo mnani Kigoma.
Simba Day utakuja.
Kaki kwenye nini kwanza? Bwana sisi tarehe ngoja nimesikia wao wameshaposti.
Hiyo siku nasikia nchi itashake.
Itasheki kivipi?
Eh.
Kwa sababu ukizungumzia itasheki, msanii mpaka sasa hivi ukimwambiaje kwenye tamasha la watoto wa Mudi labda Zuchu, lakini huku kwetu kwa familia tunamrudisha au wewe kwamba nani Rihanna ndani, watoto wa Mudi watamchukua labda Zuchu wa Mudi aje waambie nakula nauli yako na kwako siendi siendi.
Mtoto sasa tufanye hivi. Tufanye Chama amekuja kwenu sasa. Sasa tufunge show, tufunge hii interview.
Chama kaja kwetu.
Eh, yaani ndio unamtambulisha pale. Yaani wewe hiyo siku ndio umekuwa MC.
Na
Sasa mkaribishe Chama kwa Kiingereza pale jukwani.
Wewe unapendaga kunichokoza. Si hapa, si hapa.
Eh. Ehe.
You are President Mashaka Victor Kapingo.
Eh. Eh.
You are welcome Clatous Chota Chama.
Eh.
You are welcome.
Eh.
You are my champion wa ligi kuu FA Yanga African my champion Clatous Chota Chama, welcome mabingwa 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 mabingwa.
Eh. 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 Ah.
This is very sherehe.